Wanaitwa Neema Gospel Choir. Ni mwaka mmoja umetoka tangu wametuachia ngoma inaitwa Temporary, and now we are talking about Permanent. Man, na kizuri zaidi ambacho nimekipenda kwenye hii track ni kuhusiana na solo artist ambaye alihusika kwenye Temporary ambayo ina mwaka mmoja mpaka hivi sasa na ina watazamaji milioni 1.8, ndiye amehusika kwenye hii Permanent. Na we thank God kwa sababu inaendelea vizuri, ina watazamaji wa kutosha. Naam, nikukaribishe tena kwenye Let's Gospel. Mimi naitwa Isaac Meryz. Welcome one more time, na nikusisitize tu kama kuna kwaya ambayo imeleta mabadiliko makubwa, ambayo imeleta industry kuchangamka, basi ni Neema Gospel Choir. Na kama kuna namna ambayo inatakiwa itizamwe, basi ni Neema Gospel Choir na ipewe heshima yake. Na ilipotangazwa tu pale mjini Instagram kwamba kuna jambo linakuja hii Wednesday tarehe 29 Mei, na maanisha Jumatano hii hapa, kuna kitu inaitwa Permanent. People was like, wow, kwa nini siwe leo na vitu kama hizo. Man, imekuwa ni bonge moja ya surprising kwa sababu watu tulibang sana kwenye lile jimbo ama lile goma lilokuwa inaitwa Temporal, na amapiano design kama iliguswa kwa namna moja ama nyingine, na huyu mwamba ambaye amepata nafasi ya kuridi tena hii kitu ana kitu kuhusiana na haya mapiano. Inabidi tukae naye vizuri, tumuulize, tupige naye story kwamba kabla mapiano hayajaja alikuwa anafanya muziki wa aina gani, kwa sababu mapiano yamemkubali sana. And this Permanent imekaa vyema sana kimsingi na imefanya poa sana. Ni siku moja tu, lakini kuna mapokezi makubwa sana kwa sababu ya kile ambacho kimefanyika. And hapa nataka tutizame vitu viwili vya msingi. Cha kwanza ni kuhusiana na aina ya muziki ambao umetumika, amapiano is in a building. Muziki ambao umetumika ni amapiano. Lakini pia swala la pili ni kuhusiana na walaji ama watazamaji wameongea nini. Kwanza kwenye swala la muziki nataka nikuweke sawa. Ukifuatilia kwa bali ya solo guitars, kimsingi imetulia sana na humu hawana chao kimsingi. Kilichosikika sana, kimepewa sana nafasi ni drums pamoja na vinanda vingi. Do you understand? Kwa sababu pia ni ya mapiano na vitu kama hizo. So imewafanya watu wa test ladha tofauti, na kama unafuatilia Neema Gospel Choir wamekuwa si watu wa kurudia rudia mambo yale yale. Yaani test ya muziki ambayo unaipata kwenye last moment hauipati kwenye hii new moment ama hii new drop. So imekuwa ni unategemea kitu kipya na watu wamekuwa wakitegemea kitu kipya, na hii track tunaitegemea mambo makubwa sana, kwa sababu kwanza naamini kabisa target ya huu wimbo si tu kwa ajili ya wanaomjua Mungu, na kwa sababu ya kile ambacho wanakiita kuinjilisha, kama ilivyo theme yao kwamba tuenende ulimwenguni mote tukaihubiri injili kwa wote waaminio na kubatizwa watakuwa wana wa Mungu. Basi hii kitu itaenda mpaka kwa watu wa mataifa kabisa, kwa sababu inahusiana na mapiano. And speaking of that, narudi kwenye point yangu ya kwanza kuhusiana na muziki wa mapiano. Nikitoka kwenye hiki ambacho nimekiongea, narudi kwenye general muziki ambao umefanyika. Nazungumzia amapiano. Nimekutana na comment nyingi kidogo kutoka kwa wadau hapo mjini Instagram na mjini YouTube, lakini pia na mjini Facebook. Kuna baadhi ya watu walipokuwa wakiposti hii short clip ya hiki ambacho kinaonekana, walionekana kureact tofauti. Kunaitwa na mtu anaitwa Daniel Mwanga. Yeye alisema hayo mapiano yenu mnatuletea kwenye nyimbo za Injili, kwa hili siwezi kuwasikiliza kimsingi. Akarudia tena akasema haya mamiziki ya kidunia ama mapiano mnatuingizia kwenye nyimbo za kumtukuza Mungu, kamwe siwezi sikiliza hii nyimbo, haiko sawa. Simameni katika kweli na si kukopi ya dunia. Do you understand? So wapo wengi sana waliosema kuhusiana na hii kitu. Lakini pia nilichokipenda zaidi, Neema Gospel Choir hawakusita kureply. Walikuja wakaonyesha emoji za kupiga makofi, yani tunashukuru kwa ushauri wako. Do you understand? Na watu waliokuwa wakireact hivi, nataka tu na mimi pia natamani kuwaweka wazi, kwa sababu muziki, ukisikia kitu inaitwa Bongo Flava, hii ni aina ya muziki inayotoka Tanzania. The name Bongo ama the title Bongo ina represent Tanzania, then flavor ina represent ladha. So ukizungumzia ile Bongo Flava ni ladha ya muziki wa Tanzania. So Joel Lwaga ama Paul Clement ama Neema Gospel Choir ama Agape Band ama kwaya zozote zile ambazo zinafanya muziki ama mtu yote ambaye anafanya muziki kutoka Tanzania, that's a Bongo Flava. Lakini aina ya muziki ama type yake, niseme imebase kwenye kitu inaitwa gospel ama muziki wa injili, sio, unanielewa vizuri? Lakini hii ni Bongo Flava. Ukizungumzia watu wanaofanya gospel kutoka Nigeria, that's the Afrobeat that's the Afrobeat kutoka Nigeria, lakini wanafanya gospel ya Afrobeat. So hii pia ni amapiano, ni muziki. Amapiano ni muziki kutoka South Africa, na wanafanya gospel, wanafanya secular, lakini amapiano it's a test kutoka South Africa. So tuwekane sawa kidogo kwa wale walokole, nazungumzia walokole, sio Wakristo ama walokole, do you understand? Hii ni kitu inaitwa amapiano na inafanyika kwa aina yoyote ile ya kipengele chochote kile cha muziki, iwe ni gospel, iwe ni secular, kwa tanzi zao, kwa maana watakaofanya taarab, watakaofanya mdundiko, watakaofanya singeli, watakaofanya nyimbo za injili, as long as tu ni aina fulani ya muziki unaofanya South Africa, that's amapiano, kwa sababu tulitoka kwenye zouk, tutoka kwenye kwaito, wakaja kwenye mapiano, wakamodify muziki wao. So Neema Gospel Choir wamekuja na hii kitu hapa, imekuwa ni kubwa sana, na nataka nirudie tena, big thanks and shout out to huyu gospel leader ambaye amepata nafasi ya kulead tena one more time. Naamini Masanja amemuona na kitu, ndio maana akampatia tena test ya pili ya kufanya kitu kingine kikubwa, na baada ya temporary now it's a permanent. Na main theme ya wimbo ni kuhusiana na kutusanua tu kwamba baraka za Mungu zipo tu hapo na alichotuahidi lazima kitimie. So we don't have to worry for because God is working for our good. Na kitu kizuri zaidi ni kuhusiana na rapping music style ambayo imefanyika humo ndani. So thank God kwa sababu ya hiki ambacho tumekiona, na very exclusive ama unique ni kuhusiana na hawa wadada wawili ambao wamepata nafasi ya kurap and all stuff. So kama bado hujakimbia kwenye YouTube account ya Neema Gospel Choir, fanya kama unakimbia hivi, kwa sababu wana kitu kikubwa ambacho wamekuandalia, na ukishawasikiliza naamini hautabaki kama ulivyo. Mimi naitwa Isaac Meryz, hii ni Let's Gospel. Thank you for watching as much as you can. Hii ni Gospel Entertainment, na kwa kile ambacho kinaendelea hatutasita kusupport, kwa sababu hivi ndivyo ambavyo tunainjilisha pamoja. Man, good things starting and bad things stopping here. Let's Gospel.